Ah, Sadiki.
Si nikajua Lozi mwanangu.
Ah, leo mwanangu. Lozi wapi tena?
Mwanangu, si unaona nimemetisha hivi mwanangu eh? Kaka. Nikajua Lozi mwanangu.
Ah, Sadiki mwanangu. Kaa kwanza.
Hem, tukae.
Ah? Sadiki.
Yaani kuna utaanguka bro. Utaanguka.
Subiri kwanza.
Eh.
Hivi sisi nisikiaga umeoa, ndio maana nimekuja hapa nimsalimia hata shemeji nini.
Mchepuko kaka, danga.
Acha ujinga.
Alikuwa danga kaka. Unajua tulichukua kwa siku moja. We.
Sasa mke wako yule mwanangu yuko wapi?
Ah, mwanangu nimepeleka kwao kwa sababu gani?
Eh.
Yule mwanangu demu sio.
Ah,
Mwanangu demu anataka afikie wakati mwanangu anibutua hadi mitama ndani.
Ah.
Demu huyo danga kaka.
Kaka, ufai tauo kaka.
Mwanangu mpaka siku moja nikamukunja.
Eh.
Kunja kunja.
Eh.
Miguu juu.
Nyonga.
Kichwa chini.
Eh.
Kichwa chini.
Eh.
Mikono eti mikono tena.
Eh.
Nani ndio mikono nikaiweka hivi.
Ah, kaka ngoja nikukali.
Funga na kamba. Eh. Eh.
Hiki kiti kinataka kuleta maajabu.
Eh.
Sikiliza kwanza.
Eh.
Unajua nini kaka?
Eh.
Mwanangu, mbona mke wako alikuwa mtulivu sana kaka?
Kaka yule mtulivu kwa watu, subiri nikusaidie kwa.
Ah, hapa ndo vizuri.
Ah.
Eh. Unajua nini?
Eh.
Mke wako mbona alikuwa mtulivu sana?
Kaka yule mtulivu kwa wageni.
Eh.
Yule mtulivu kwa wageni. Yaani mpaka inafika wakati mwanangu hata unyumba tunakosa kupi. Sasa mwanangu nimeamua alitaka kunipa skis party.
Eh.
Yaani ndani wewe bouncer humo ndani she.
Sasa mwanangu demu umemsubiria hapa mwanangu umeulamba hizi suti umeziazima kwa nani?
Ah, sasa kaka ngoja nikusimulie kitu kimoja kaka.
Kaka ndo nasubiria hapo kaka. Eh?
Yaani
Najua unajua sijawahi kukuona mwanangu umevaa suti kama hizi.
Nifikirie hata kofia she.
Kwanza hizi suti zinapatikana kwa milioni 8. Au sio kaka?
Si unajua nataka mdogo wake niwe mdogo wake na chibu kaka.
Sawa sawa.
Ila kaka nikwambie kitu kimoja. Hii suti mwanangu nimeazima kwa kaka.
Ah, kaka. Sasa kaka si ungeniazima hata mimi hela kaka.
Ah, she.
Hela zipo. Eh?
Hata mi pesa ninazo lakini ndo zile vishilingi mia mia she.
Ah, kaka. Kaka.
Eh.
Pesa zinapatikana, sema fursa.
Nipe maisha lakini tuachane na hizi suti hizi.
Eh.
Si unajua asija kawa shemeji yako anatokea hapa muda huu.
Ndiyo.
Eh, nipe maisha kaka.
Sasa vipi sasa?
Eh.
Mambo yanaendaje?
Ah, mambo kaka ndo kama hivi yani ndo kama hapa nimekaa zangu hapa namsubiri demu. Da, naona hata atokei.
Kabisa. Sema ndo hivyo mwanangu, wanawake hao unaweza ukasema kwamba umsubiri nini na nini.
Eh.
Umemcheki lakini kwenye simu?
Kwenye simu kaka apokei.
Apokei.
Sasa sijajua ndo ile mbona nimekumisi mama. Nimechoka kucholeshana.
Sawa, Sawa lakini lakini kama amesema anakuja.
Eh. Mwenyewe alisema anakuja.
Anakuja.
Eh.
Sidhani.
Eh.
Maana wanawake wa siku hizi bwana wanaweza unaweza ukatuma Sikiliza, unaweza ukatuma na kutolea.
Kwanza kitu, subiri kitu kimoja. Eh. Eh.
Lakini mwanamke anakala tu hela. Wanawake sasa wameshakuwa kama ni yani wametuona kama sisi ndo vitega uchumi, lakini by the way lakini Mungu-
Asi Kiingereza lakini hicho kaka hicho kiongea hapo nyuma.
Ndio zingine Kiingirizi Ni Kiingirizi.
Umesema the way? Umesema nini eti rudia?
The way.
Ah, the way.
Way.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukikutana na mtu unasema the way.
The way.
Sawa sawa.
Eh, Unasikia sasa?
Ehe.
Hapa tunataka tufanye kitu kimoja.
Eh.
Unajua nini mwanangu, mi kama mwanangu sana nimeona mwanangu maisha unaoishi wewe sio mazuri mwanangu.
Sawa, sawa. Eh. Eh.
Inatakiwa mwanangu tafuta mtu mwanamke wa permanent. Unajua maana ya permanent?
Asema kaka ndio hivyo kimenipita hivi kidogo ndo nimesawa la.
Sasa mwanamke mwanangu mmoja ambaye utakutulia naye mwanangu.
Ah, kumbe.
Achana na madanga mwanangu.
Kumbe ndo permanent.
Eh, ndo permanent mwanangu.
Ah, permanent.
Achana na madanga.
Eh.
Unajua nini?
Eh.
Ah, madanga mwanangu unaweza ukakuwa madanga madanga madanga, mwisho wa siku mwanangu ukaja ukapata ikaja nikakupata na kutokea mwanangu.
Eh.
So unajua hapa nani hapa mwanangu magonjwa mengi.
Ah, kaka nashukuru kwa ushauri kaka.
Eh, mwanangu. Da,
Lakini nasikia na wewe mwenzangu sasa hivi umeoa eti.
Mwanangu mimi na mke mwanangu.
Una mke sasa hivi?
Na mke mwanangu.
Na watoto.
Watoto mwanangu ninao wawili mwanangu.
Hapo nimekuaminia kaka. Lakini na mimi sikufiche. Na vitoto vitatu kwa ndani.
Kaka, yule alipoondoka alikuwa na amekuachia watoto hao?
Ah, yule hamna shida.
Au ndo wale wa dotido wale.
Mwanangu, mbona yule ningempa mtoto wangu mwanangu si angemuingiza hicho kitu sasa?
Kaka.
Angemlisisha.
Sasa wale wa dotido wakoje? Wale wa chini chini, wale wa kwa jirani nini? Au wale kwa jirani au uliowaweka nani mtaani wale.
Kwa jirani. Kwa jirani. Wale mwanangu. Yaani kwanza kama kuna jingine la kiume pale.
Hasa kaka, unaaminije kuwa ni wa kwako? Maana watu wanaona nini wengi?
Kaka umeniona lakini mimi? Ukiangalia hii sura, ukiangalia kidevu, ukiangalia macho, sijui vitakataka vyote
kabisa. Kaka.
Kidume hapa.
Sawa sawa. Ila mwanangu, naamini sana. Yaani wewe mwanangu sana, ni mwanangu wa damu sana. Ila nakukubali sana. Ila mwanangu inabidi sasa. Ila mwanangu kwa sababu nimetembea na chochote kitu mwanangu, najua mwanangu sana pana atakuwa anateseka hela ya chai. Ngoja mwanangu, nimetembea na chochote kitu.
Au sio kaka?
Mwanangu. Sema ndo hivyo.
Nini hiyo kaka lakini?
Hii mwanangu. Hii mwanangu.
Kaka.
Hii ya kwanza kumbe hela nilikuwa nimeweka huku. Ngoja ni. Mwanangu. Hii hela mwanangu. Nilikuwa nimesahau sahau. Ila wewe mwanangu mimi nitabaki na hii huko, chukua tu hii hapa.
Hivi si yenyewe hii kaka, sio used hii kweli?
Mimi nitaenda kutoa hata NMB mwanangu baadaye.
Au sio?
Hii mimi niishi. Chukua mwanangu hii.
Sema kaka ndio hivyo sawa. Ngoja niweke hapa isije.
Eh.
Sasa unajua ile demu kama likija lisije likaja kunionea naye hapa. Unajua hii mifuko hata iamini, sawa? Akija
Hamna, unajua kaka wewe mfuko wa suti. Mfuko wa suti. Suti ni siri yako mwenyewe. Suti ni siri yako mwenyewe. Kwa hiyo hakuzingui mtu. Kwa hiyo hapo unaenda kunywa supu nini? Yaani kila kitu. Kwanza ila nakushauri usiende kulewa. Usiende kulewa. Nakujua. Usiende kulewa.
Kaka nimeokoka kaka.
Nikikusikia unalewa.
Kaka nimeokoka kaka.
Kaka, mimi nitavunja urafiki na wewe. Sitakuwa na wewe kabisa.
Yaani kaka, mimi nakuapia. Sasa hivi kaka nimeokoka.
Sawa sawa.
Ndio ile yani sasa hivi.
Kaa.
Sasa hivi tupo ile.
Ah, kaka.
Eh?
Hivi kaka, ngoja kwanza. Unajua kaka wewe ulikuwa Muislamu. Mbona unaona kama unapeleka hivi hivi hivi?
Ah, si nimesahau kaka, baada ya kupiga magoti ya kufanya hivi.
Umeshageuza dini
Hivi.
Ah, kaka, kaka siku moja moja unayumba yumba kidogo.
Unajua kaka nimesahau ile.
Ila sikia sasa. Ila mwanangu mimi nimekuja hapa mwanangu. Sio moja mbili nikushirikishe ile. Kuna nani? Kuna kitu nilitaka tufanye, sawa? Kuna mission moja. Ila mission ile itataka mimi tuifanye, lakini sio kwa sasa.
Ya pesa kaka.
Eh?
Ya pesa.
Kaka, pesa kwangu usizae. Ai kaka mimi yaani hiyo tu nimekupa chai yani.
Si unajua waga na kuaminia.
Yaani kama chai bado nani? Au nikuongeze nyingine? Ngoja nikuongeze.
Sawa kaka, sawa, sikatai hizo.
Nikuongeze nyingine.
Dhahabu hiyo kaka. Hiyo ni hiyo pesa kaka.
Shika na hiyo. Shika na hiyo. Shika na hiyo. Ila sikia. Sasa
Sema sasa hii ya leo leo tu afu tunaanza kufanya.
Sasa sikia. Mwanangu, kuna jambo moja nataka nikwambie. Ila jambo hili mwanangu, una roho ngumu.
Kaka hapo ndo umefika kaka.
Una roho ngumu.
Hivi wewe unadhani kaka kumtimua mwanamke ndani alokutawala kaka? Fikiria hicho kitu.
Ila mwanangu mimi nataka nikupe kazi moja. Sasa kazi hiyo hapo hiyo. Ukateke mwanangu.
Kuteka. Ila ndo asije akawa Diamond kaka na mabouncer hivi.
Hamna, kawaida tu. Ila nataka ukateke mwanangu.
Au sio?
Ukateke. Ila ukateke, sio ukateke mtu au ukateke ndoo, ukateke maji. Pia sasa. Ukateke mingo yani.
Mingo.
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 Sawa kaka.
Sasa nilikuwa nakinukisha nasema kwamba ukateke. Ukateke, nataka nikupe mchongo. Kuna sehemu vidada vinapatikana. Kwa hiyo kuna kijiji cha wadada. Kwa hiyo pale ukienda pale, ukitega pale unateka mmoja. Ukishateka mmoja, by the way yani itakuwa
Afu tunamleta au unasema?
Sikia sasa umleti, unateka mmoja afu unamueleza shida yako kwamba mimi nataka hivi na hivi. Ila shida yako itakuwa Ni kuoa shehe, mimi nataka uoe.
Yaani kumbe shehe ulikuwa unazungumzia kwa kitu.
Kaka, kwani ukazungumzia nini?
Yaani shehe. Sema shehe, unajua sometime
Ila mwanangu, mimi nakukubali sana. Ndio maana nikaamua nijitolee hivyo.
Sana sana.
Ila mali kila kitu mimi nitagharamia. Nitagharamia.
Unajua shehe, na handsome boy nikikwambia mimi nina pesa. Atakataa kweli?
Hamna kaka, mimi nitakusaidia.
Au sio?
Nitakusaidia, usijali. Usijali kabisa. Mimi upo na mimi. Upo na mimi. Kwa hiyo the way hapa mwanangu poa poa. Sio mbaya.
Hapo sawa.
Sio mbaya lakini. Hapa basi tuongozane basi kama unataka.
Sawa sawa. Unajua kaka, na mimi nionekana kidogo huo mfani kama nini.
Dogo.
Safi mzima.
Shwari.
Sawa, shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mbona dogo umekaa kama kizombi zombi?
Ah, mimi nipo rafiki yangu, si unajua tena.
Una tatizo gani sasa?
Mwanangu vipi, acha tu yani. Basi tu kuna mwanamwaza mshikaji wangu yule.
Basi nini mwanangu, wewe nieleze tatizo gani limekuwa?
Si huyu mshikaji wetu huyu unajua? Ana matatizo ya demu wake.
Mshikaji gani?
Yule mshikaji wa siku ile yule. Yule aliyekaa naye siku ile kijiweni pale yule.
Ah, yule jamani niliyompa hela.
Uliyempa hela siku ile yule. Yule.
Mbona alisema nilimshauri vitu vingi lakini nilimpa mpaka hela.
Yaani nimeona mshikaji ana mawazo hatari yani, hata sielewi kwa nini yani. Ndio shida hiyo.
Tatizo lipi tena limemkwaza?
Ndio hivyo, si yule mwanamke? Sasa unajua tena wanawake wakipenda hela, ndio tatizo hiyo.
Mimi aliniambia ameachana naye. Sasa aliponiambia ameachana naye, akasema si ana mwanamke mwingine, si akasema danga.
Alafu siku ile ulivyompa hela ile hela hivi, ameenda kulewa.
Ameenda kulewa?
Umeenda kulewa. Jana mimi nimekutana naye kalewa ng'anya ng'anya.
Anapatikana wapi?
Haeleweki.
Anapatikana wapi?
Hata sielewi kwanza saizi hata sijui atakuwa yuko wapi. Sielewi saizi atakuwa yuko wapi. Umeona? Analewa, analewa, analewa. Na ndio maana hivyo anashinda kuishi na wanawake, analewa, mshikaji wetu analewa.
Na pia nilimshauri kwamba Akateke.
Umeona? Akateke?
Akateke.
Mshauriana akateke?
Akateke.
Akateke?
Ah, sio kuteka mtu.
Ehe.
Wala kuteka si maji.
Ehe.
Nilimshauri akateke sehemu.
Akateke.
Akateke yani akaangalie mwanamke wa kumuoa.
Ah, kumuoa.
Ndo akateke.
Sasa yule kwa kulewa atachukua vilabuni.
Hey.
Atachukua vilabuni yule.
Labda.
Na unajua vilabuni kipenda hela.
Basi ngoja labda ni siku moja labda nitamuona nikiangalia angalia na
Nice, yani nice. So muda atapita mitaa hii, atapita mitaa hii so muda. Atapita mitaa hii. Na najua atapita chakali hilo chakali. Yaani ya chakali yani kalewa mimi ninavyomjua.
Nishagundua.
Ndio hivyo rafiki yangu, yani analewa.
Kumbe na siku ile nimpa hela nyingi sana. Japokuwa hela niliyompa ilikuwa inamkizi kabisa matatizo yake. Lakini kilichomtokea sasa sijajua, maana tuliondoka, tulielewana, tuliongea vitu vingi. Kwa nini sasa hakunielewa? By the way.